Wewe Bwana asiyebadilika, sifa yako ni kuwa na rehema daima. Kwa hiyo Bwana wa rehema, utujalie tule mwili wa mwana wako mpendwa Yesu Kristo na kuinywa damu yake, ili sisi wenye dhambi tusafishwe mwili na roho, tukaishi siku zote ndani yake na yeye ndani yetu. Amen.
Na tukaribie kwa imani tuule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo alioutoa na kuinywa damu yake aliyoimwaga kwa ajili yetu. Tukumbuke ya kuwa alitufia sisi, tumpokee mioyoni mwetu kwa imani na shukrani. Mwili na damu ya Kristo vitulindeni hata uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe Baba Maaskofu ili aweze kushiriki.
Ila damu yake Bwana sina wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea na kushiriki neno la Bwana. Tutakuwa na vituo viwili. Waimbaji wataendelea kuimba wakati tukiendelea kushiriki. Nilifikiri kituo kingine kingekuwa hapa au wengine kituo kitakuwa pale nyuma kidogo, alafu kituo kingine kitakuwa hapa mbele.
Damu ya Yesu inanena mema. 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 Damu ya
Nidhamu. Wewe andika tu nidhamu. Nidhamu ni sifa muhimu sana kwa kiongozi, kwa sababu kabla hujaongoza wengine lazima uweze kujiongoza na kujitawala. Nidhamu ni sifa muhimu sana kwa kiongozi, kwa sababu kabla hujaongoza wengine lazima uweze kujiongoza na kujitawala. Kama ukishindwa kujiongoza na kujitawala, huwezi kuongoza watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengi sana ya kufanya katika nidhamu, na hasa kama sisi ni watumishi wa Mungu katika kanisa na dhehebu la Kanisa Anglikana Tanzania. Nimeingia katikati, lakini nikuta Baba Askofu Mtetemela akizungumza kuhusu utii. Tuna viapo vyetu, hakuna mtu asiye hapa katika kanisa la Anglikana Tanzania. Wako wakati wa consecration ya maaskofu, wako walei wanaoapa kwa ajili ya walei wengine wote, alafu wahudumu waliowekewa mikono ordinance, wale wote waliopata ordination zao, kila mmoja kwa sehemu yake anakwenda kufanya viapo vya utii. Na katika utii kuna mambo mengi. Kuna utii kwa viongozi wetu, lakini kuna utii kwa taratibu zilizowekwa ndani ya kanisa, na mara nyingine tunazivunja. Kwa hiyo nidhamu yetu imekuwa ni ndogo, tumefanya mambo kinyume cha taratibu zinazohusika na kuliingiza kanisa katika chaos, katika vurugu, katika fujo, na hasa anapotokea matukio fulani fulani, wako watumishi wa Mungu wengine wanaweza kahama na kuingia katika taratibu ambazo ni kinyume cha taratibu za kanisa ili kufanya yale wanayoyataka wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikwenda wakati fulani katika kanisa sio la kwetu, niliitwa tu. Alafu kulikuwa na shida kidogo, kwa sababu mchungaji wa mahali pale alikuwa amehamishwa. Wakasema sisi hatutaki, na kama mnamhamisha lazima tujue sababu mnamhamisha kwa nini. Nilipofika pale wakataka ushauri kutoka kwangu, nikamuuliza kwani amekujaje hapa? Amejiletaje hapa mpaka nyinyi mkampenda kiasi hiki? Ah, tuliletewa. Mliletewa na nani? Ah, tuliletewa na baba askofu. Anahamishwa na nani? Anahamishwa na baba askofu. Nikasema kama alivyomleta anao nafasi ya kumuondoa, na nyie ni nani mnaokatalia? Sijui unanielewa ninachosema. Sasa wengine kwa kukosa nidhamu ya mambo ya kiutawala anaweza kapinga. Na mimi kabla sijakuwa askofu, kitu ambacho niliapa ni kumtii askofu. Hakuna mahali ambapo askofu alisema Lugendo hama, nika hesitate. Siku sita wala sikuchagua mtaa, kwa sababu nilijua nimeapa na mimi ni mtu wa nidhamu, lazima nishike taratibu zilizoko. Lakini pia kuna mambo mengine ya kawaida tu katika huduma. Tunavyo vikao mbalimbali, tunazo halmashauri za mtaa, tunazo, unakwenda huko mpaka katika sinodi, unakwenda kuna standing committee. Unajua kuna wakati mwingine hata watumishi hawana nidhamu. Badala ya kutegemea vikao vile, vikifanya vikao vile, na yeye mwingine anaanzisha kikao chake nje ya vikao sahihi vilivyo sahihi. Ile pia ni kukosa nidhamu. Hufai kuwa kiongozi. Yaani ukishamuona mtu kitu kimefanyika ndani ya kanisa kwa taratibu kabisa na vikao, alafu yeye anaenda kukusanya watu nje, anaweka kikao chake, hafai kuwa kiongozi kwa sababu yoyote ile, kwa sababu huyo analeta fujo, nidhamu yake imekuwa ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niseme jingine pia, katika maisha yetu sisi wenyewe tunatakiwa kuwa na nidhamu. Usipokuwa na nidhamu huwezi ukaivisha kitu. Kuna wengine utadhani wana mapepo ya kutangatanga, hana ratiba ya maisha yake ya siku wala ya wiki, wala hajui analolifanya, yanayokuja mbele yake ndo hayo hayo anayoyafanya. Siku nyingine huwa nawaambia watumishi wa Mungu, mimi mtoto wangu wa kiume, mimi na mtoto mmoja kiume tu, wengine ni mabinti.
Ikafika mahali tunaandikiana daftari. Nikampa daftari, nikamwambia asubuhi umeamka utaniandikia movement yote, afu tena usiku tunakaa. Niambie leo ulikuwa unahangaika na kushughulika na nini? Sitaki wazururaji ndani ya nyumba yangu. Sijui unanielewa ninachosema. Lazima uwe na mpango wa maisha. Panga mipango yako vizuri, uwe na discipline na nidhamu hiyo ya maisha yako vizuri. Hata watu wakikuona wanasema yule mwinjilisti ni mtumishi wa Mungu. Lakini unaenda kukaa kwenye baraza ya watu, watu wanaenda dukani, wanakwenda mpaka wanarudi, wanaenda shambani, wanarudi, wanakukuta mwinjilisti umekaa unatea story tu, alafu kesho unasema mimi ni mtumishi wa Mungu, nasimama mbele yao. Sasa tunaye mwinjilisti, lakini huyo bwana kwa porojo, ukimkuta katika baraza za watu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani maisha yako kwa kukosa nidhamu unakosa kufanyika kuwa mfano bora. Sijui unanielewa ninachosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unatakiwa kujipanga kuwa na nidhamu wewe mwenyewe. Lakini maisha ya kiroho pia yanahitaji nidhamu. Tumezungumza hapo nyuma kwamba mtumishi wa Mungu unatakiwa kuwa mtu wa maombi. Usipokuwa na nidhamu huwezi ukapata muda wa kuomba. Huwezi. Mara nyingine ninapofundisha habari za maombi huwa nawaambia watu hivi. Unaweza ukasema leo Mungu anisaidie niombe. Unaingia chumbani kwako unataka kuomba. Ile unaingia chumbani unapiga magoti tu ndio unagundua kwamba kitanda hakijatandikwa. Unasema ngoja nimalize kutandika kitanda, nikimaliza kutandika kitanda niombe. Unataka kupiga magoti unaona viatu havikukaa mahali panapohusika. Ngoja nipange pange kwanza viatu. Nikishamaliza kupanga viatu nitafanya nini? Nitaomba. Hujakaa sasa unasema hizi nguo zote nimeziweka katika dishi. Afadhali ningezikunja kunja nikaziweka katika kabati lake. Ngoja nikuje kunje, pakikaa sawa sasa niombe. Hujamaliza hayo unasikia hodi, nimekuja kukutembelea, nimeona nije kuongea kwako siku hii ya leo. Safari ya maombi imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata maombi yanahitaji nini? Nidhamu. Mimi nakumbuka pale Morogoro, yule mzee yuko mpaka leo. Wakati sisi tumeokoka tulimpenda sana kwa sababu alikuwa anatutia moyo na kutufundisha maandiko. Watu wa siku hizi tu ndio mtu anaweza kaokoka afu tena asifanye chochote akaendelea na shughuli zake. Zamani sijui tulikuwa na kitu gani. Mtu akishaokoka anasikia kiu. Ukimwona kuna mtumishi wa Mungu karibu, ukimwona aliyekutangulia kuokoka zamani, labda anaweza hata kuhubiri, anaweza kuongoza vipindi kanisani, unajisikia kukaa karibu naye kwa sababu unaona kabisa unapata kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ilikuwa spirit tuliokuwa nayo. Sasa yule mzee alikuwa anafanya kazi railway pale Morogoro Karakana. Siku moja na rafiki yangu tukatoka, tumeokoka wote, tukasema ngoja tukamtembelee mchana, weekdays, kwa sababu tulikuwa tunajua akitoka kazini Karakana kule mchana anarudi nyumbani kwake kula pale, na sisi tutapiga stori zetu pamoja naye. Tukaenda nyumbani kwake mapema saa 6, sisi tuko pale, tunajua 6:30 anatoka. Tulipofika nyumbani kwake pale, baada ya muda tunasikia kapikipiki, huyo anaingia. Alipoingia tukasema sasa tuna mazungumzo yetu ya Mungu hapa, tupate Bible study kidogo. Akienda kazini tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoingia akatuona, wapendwa, Bwana asifiwe. Na ni mpole kweli, Bwana asifiwe. Akaingia chumbani kwake. Alipoingia chumbani kwake, ngoja ngoja na wewe, ngoja ngoja na wewe. Kila tukitizama saa nasema huyu jamaa si karibuni atarudi kazini, itakuwaje? Mke wake baadaye akatuona kwamba hawa vijana wameshaingia wasiwasi. Akasema msiwe na wasiwasi, baba atakuja tu sasa hivi. Maana taratibu zake ni kwamba anaporudi kazini lazima aingie chumbani kwa saa moja, ni ratiba yake ya maombi. Kwa hiyo msubirini tu atatoka. Mwambie jirani yako nidhamu. Hakujali kwamba ana wageni ana nini, lakini appointment yake ya maombi na Yesu haikubadilika. Haleluya. Lakini kama angekuwa ni mtu ambaye hana discipline ya kupanga mambo yake, alipotuona sisi siku ile sala ingekuwa hana. Sijui unanielewa ninachosema. Usikubali kitu chochote katika maisha yako kuingilia mahusiano yako na Mungu. Na shetani akishajua kuna vitu unavipokea, na yeye mpinzani wake kila siku ni Mungu katika maisha yako. Kila wakati unapotaka kutulia mbele za Mungu atainua jambo, anajua utaacha Mungu kwa ajili ya jambo aliloliinua. Sijui unanipata ninachosema. Kama unanipata nipungie namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ifike mahali watu wakujue kwa nidhamu yako, na wengine wanafika mahali wanasema leo juma ngapi? Jumapili. Jioni kuna fellowship, hata ukimpigia simu umpati. Na kama una nidhamu nzuri, siku hizi watu kama jana nilivyowaambia, unakuwa na handset hiyo ya simu hiyo inakupa access kwa ajili ya watu wengi, lakini ifike mahali kuna vipindi unavyojua una mapatano yako na Mungu, aidha unazima simu au unaiacha kwenye gari, unaiacha mahali popote. Usimpe mtu access yoyote ya kuwasiliana na wewe kama una ratiba yako na Mungu, asije akachafua ratiba yako na Mungu. Malizana na Mungu, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Lazima uwe na nidhamu ya kumpa Mungu nafasi ya kwanza, mengine yafuate. Na ndio maana akasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Mungu anahitaji kuona watu wenye nidhamu ambao wanampa nafasi yake ya kwanza, ili mahusiano yako na Mungu yasije kabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini jambo la pili ni maono. Ni maono. Maono, Mithali sura 29 mstari wa 18. Jambo la pili katika sifa za kiongozi ni maono. Maana pasipo maono watu huacha kujizuia. Watu wanakusoma wanataka uelekee wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua sasa hivi kumekuwa na mtindo, mimi huwa siupendi sana. Kweli wahubiri wako wengi, lakini kuna wakati mwingine sisi watumishi wa Mungu kuanzia wainjilisti mpaka wachungaji wanakabidhi sana mimbari. Leo utakuta kaletwa mhubiri huyu, kesho kaletwa mhubiri huyu, kesho kutwa kaleta mhubiri huyu, mtondogoo kaletwa huyu, kesho kutwa kaja huyu. Unajua sio vibaya, wanaweza kahubiri na watu wakashangilia, lakini watu wanakosa kuona maono. Yule aliyepewa dhamana ya kuliongoza kanisa hili anatupeleka wapi? Sijui unanipata ninachosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana niligusa kwa sehemu nikasema hivi, kadiri unavyohubiri, kadiri unavyoelekeza watoto wako nyumbani, wanajua baba anataka tuishije, baba anataka tuendelee vipi. Sasa wewe ukitaka kila mtu aseme, hatukatai. Ziko nyakati, sijui mnataka kufanya mavuno, mnaleta wahubiri, mnataka kufanya revival, mnaleta wahubiri, lakini watu wanataka kujua mchungaji wetu, mwinjilisti aliyepewa dhamana kanisa hili, lengo lake, kinachomgusa katika moyo wake, anataka tuelekee wapi. Otherwise watakaa na wewe mpaka unahama katika hiyo parish, hawajajua msimamo wako uko wapi, kwa sababu msimamo wako unatoka katika mimbari na katika madhabahu ile, kile unachokitamka, na mtu anafika mahali anasema huyu msimamo wake ni huu. Nakumbuka nikiwa mchungaji katika parish fulani kule Dar es Salaam, ilifika mahali wananijua ninahubiri injili ya wokovu kila siku, watu wanaokoka. Nilikuwa na mzee wangu wa kanisa mmoja, mpaka siku moja tukakutana mahali, akasema, baba mchungaji, tunafurahi sana tumekutana na wewe mahali hapa. Basi nikakaa na yule mwenyeji nikamwambia, bwana, huyu ni mzee wangu wa kanisa mzuri sana na anatusaidia sana katika kanisa, lakini na mzigo na yeye kwa sababu hataki kuokoka, na mimi sitaki kumwacha. Nitakapokwenda mbinguni natamani nimuone kule mbinguni. Akanitizama akasema, Baba Kenan, umefikia mpaka huku pia unasema natakiwa kuokoka. Jamani, sasa mimi naenda kwa Yesu basi. Maana najua kabisa namna mchungaji wangu anavyoumia, anataka anione nikibadilika nikiwa nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile mimbari ndio unapomimina moyo wako kwa kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Halafu watu wanakiona, wanasema kwa kweli jamani tunamgomea huyu mtu, lakini na anatamani kanisa zima lingemgeukia Yesu, moyo wake ungekuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unanipata ninachosema. Lakini ukiwa ni mtu leo kaja huyu anasema hili, kesho anakuja huyu anasema hili, kesho kutwa anasema, Wakristo uliokabidhiwa wanakuwa confused, hawajui kiongozi wetu anataka tuelekee wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maono ni kitu cha msingi sana, na haya maono unaweza kuyatekeleza kila siku kwa kusimama katika nafasi uliopewa, iwe Jumapili, iwe vipindi vya katikati. Wanajua kabisa mtumishi wa Mungu